Sala gani? Dominika iliyopita tulisikia habari ya wale wakoma 10 aliyerudi mmoja tu kushukuru. Wakaomba wote, lakini alirudi mmoja. Je, sala zetu sisi ni za kuomba zaidi kuliko kushukuru? Jiulize, ni mara ngapi umeomba Mungu akakutendea? Je, ulikumbuka kushukuru? Na kama ulishukuru, ulishukuru ipasavyo? Mungu daima anatudai shukrani kwa yale ambayo tunayoyaomba katika maisha yetu. Ni kutokana na sala tutashinda majaribu mbalimbali hapa duniani. Tuwapo katika haya mapambano, tunahitaji sala. Nguvu ya sala inahitajika ili tuweze kupambana na majaribu katika maisha yetu. Katika hali yoyote hatupaswi kusahau na kujisahau bila kumwomba Mungu na kusali. Katika Injili ya leo, Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia msikate tamaa. Kristo anatuhimiza kusali bila kuchoka. Wapendwa ndugu zangu, Kristo anatuambia tusali bila kuchoka. Je, ni mara ngapi sisi tumeacha kusali kwa sababu ya sababu zetu zisizo na tija? Je, na tunaposali tunasali kwa imani? Wakati fulani nilienda kusalimu nyumbani. Sasa wakati tunafika kule nyumbani wangu, mimi nilikuja kupokelewa na wazazi wangu. Sasa wakati napokelewa, wadogo zangu walipoona kwamba mama baba wameondoka wameenda kumpokea kaka, basi ratiba ya sala siku ile ilikuwa ni likizo kwa ule muda mfupi, lakini ghafla tukatokea. Waliposikia tunapiga honi getini, wakachukua vitini vyao haraka haraka vya sala, kila mmoja mnyang'anya mwenzake, alafu wakaanza kusali zile sala za mwishoni mwishoni. Kwa hiyo tumefika pale, ilikuwa ni jioni, tukakuta wako kwenye sala zile za mwisho. Sasa makuta wanamalizia, inaonekana wanafanya wameshasali sala zote, sasa wako kule mwishoni mwishoni kwenye malaika wa Bwana, alafu waifikie mwishoni pale sasa wamalizie. Sasa tumeingia tukasikia tu tuombe, sisi tukasimama, Bwana tujalie sisi nini nini nini. Sasa mwingine anakuta mwenzake, tumeanza mwingine tuombe, hao wapo tuombe. Basi wakamalizia pale, baadaye nasikia atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Raha ya milele wape ya Bwana, mwanga wa milele mwangazie, na babu yetu pumzike kwa amani. Amina. Sisi tukaingia. Sasa wakati tumeingia, tukafikiri kwamba wenzetu wameshamaliza, kumbe wenzetu wamepiga pasha. Wamepiga pasi wote wamemaliza, tukatulia. Lakini wakaonekana tu wamesali. Na sisi tulipoingia tukawaunga mkono. Ni ujanja huo, si ndio? Kwa namna moja wamejiokoa kwamba pengine wasingesali wamekula kiboko, lakini wamesali ipasavyo. Wamesali kwa kuinua mioyo, wamesali kwa kusudi la kusali, au wamesali kwa sababu tu ya uoga. Ndugu zangu, sisi tunasali katika nyakati gani? Na tunaposali tunaomba nini? Na je, tunapoomba Mungu anapotujalia tunakumbuka kushukuru? Wapendwa ndugu zangu, Mungu anatuambia tusikate tamaa. Wapendwa, wakati mwingine tunasali Ni Mungu mwenye uvumilivu, ni Mungu anayeyajua yote, atatupatia kadiri ya wakati wetu. Shida yetu ni moja, kwamba mtu anataka kuomba wakati huo kama vile ameshika remote, anapomia anataka chaneli yake hiyo hiyo, hapo hapo asaidiwe. Kwa hiyo sala zetu zimekuwa za remote control, kwamba ninasali Mungu nisaidie, na tusipopata majibu hapo hapo, ndipo wengine tunasema huyu Mungu hanisikii mimi, Mungu mimi nimemkosea nini? Ni kwa sababu tunasali bila subira. Na wakati mwingine tunasali tunakuwa na sala moja tu tangu Januari mpaka Disemba, wengine tunasali kuomba tu. Mungu naomba, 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 naomba nipate mke mwema, naomba nifaulu mtihani, naomba sijui nipate nini. Je, ni lini umeshukuru? Wakati mwingine hatushukuru, wakati mwingine hatuoni umuhimu wa kushukuru. Kushukuru ni sala pia. Wapendwa ndugu zangu, Mtume Petro anapowaandikia watu wote anatuambia tusikate tamaa, tusiwe wavivu katika sala. Anatuambia tusali daima. Mtume Petro anatuambia kesheni, adui yenu Shetani anazunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta mawindo ili awanasue. Waraka wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya kwanza aya ya 6 hadi ya 11. Wapendwa ndugu zangu, pale tunapokata tamaa, pale ambapo tunazembea, pale ambapo tunasinzia kiroho, ndipo adui anatafuta kuingia hapo hapo. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 20 kwenda mbele huko, unasikia yule mwenye shamba aliyepanda mbegu zake vizuri tu, kazipanda mbegu zake vizuri, lakini alipolala ndipo adui alipokuja na kupanda magugu. Wapendwa ndugu zangu, tunapolala kiimani, tunaposinzia kiimani, ndipo adui anapata nafasi ya kupanda magugu katika mioyo yetu. Hivyo tunaambiwa na Bwana wetu Yesu Kristo, tusipande magugu, tusikate tamaa, tumuombe Mungu bila kuchoka. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, katika somo la pili tunamsikia Paulo anapomuimarisha mfuasi wake Timotheo adumu katika uaminifu na imani na kufundisha maandiko matakatifu, akimwambia kemea, karipia wakati unaofaa na wakati usiofaa. Paulo anapomwambia Timotheo adumu katika uaminifu katika sala na maombi, anatukumbusha na sisi juu ya yale yote tuliyoyafundishwa katika imani yetu, tuyashike, tuyaishi, na tudumu katika kumwamini Kristo, na tudumu katika kuamini hayo tunayoamini, na zaidi sana kulishika neno lake. Wapendwa ndugu zangu, tusali bila kuchoka. Ni katika kusali tunapata ushindi wa maisha haya. Ni katika kusali tutashinda majaribu na vitisho. Ni katika kusali tutapata majina mabaya. Wanajifanya wanajua kusali, unajifanya unajua kusali, unajua Mungu. Mungu kitu gani? Ni katika kusali tutadhihakiwa. Ni katika kusali tutapewa majina mabaya, lakini usichoke, muomba Mungu achoki. Tusali wakati wote, wakati wa raha na wakati wa taabu. Ni katika kusali tunaweza kubadili uovu wa dunia. Tusali pale yanapotokea maovu, yanapotokea vita, bila sala zetu haitawezekana. Sala ni ufunguo wa kwenda mbinguni. Tusali, tujiweke daima chini ya ulinzi wa Mungu. Ni katika kusali Ndipo imani yetu inakuwa na kukomaa. Hauwezi kusema mimi nina imani, lakini huwezi kudhihirisha kwa matendo yako, kwa kusali na kwa kutenda mema. Itakuwa imani yako ni bure. Mwisho wa Injili ya leo, Yesu anauliza, je, atakapokuja Mwana wa Adamu ataikuta imani yetu? Ataikuta imani duniani? Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, hili swali analouliza Bwana wetu Yesu Kristo ni swali ambalo ni wajibu wa kila mmoja wetu aliyebatizwa hapa. Anaulizwa na Yesu atakaporudi kwetu sisi mapadri, ataikuta imani yetu ni hai au ni hoi? Ataikuta imani yetu ni imara au sio imara? Wapendwa ndugu zangu, swali hili ni kwetu sisi sote, kwetu mapadre, kwenu watawa, kwenu wanandoa, kwenu watoto, na kila mmoja wetu katika kanisa ajiulize, je, imani yangu ikoje? Ni imara? Imani yangu ni thabiti? Wapendwa ndugu zangu, sisi tumeletewa imani na wamisionari wametukuta tayari tunaabudu vitu vyetu, lakini wametubadilisha tukamjua Mungu wa kweli, Mungu wa Utatu Mtakatifu. Je, tangu tumeletewa imani vizazi na vizazi, tunasimama imara katika imani yetu? Wapendwa ndugu zangu, leo iko changamoto ya imani kwa kwetu sisi Wakristo wa Katoliki. Asubuhi yuko kanisani, mchana yuko kwa waganga wa kienyeji. Aliyekuja hapa aliyepokea Ekaristi Takatifu akaambiwa mwili wa Kristo, akatoa ulimi wake kabisa. Amen. Baada ya muda yuko kwa mganga wa kienyeji. Maana yake ni tumekuwa watu wa mchanganyo wa imani. Asubuhi kanisani, jioni kwa waganga wa kienyeji. Kristo ndiye mkubwa. Kristo tunayemshusha hapa altareni, Kristo aliyekufa kwa ajili yetu akatuokoa, ndiye kila kitu. Hebu niwaulize ninyi wa Kristo, mkiniona mimi leo baada ya misa nimeadhimisha hapa, nimemwinua Yesu, huu ni mwili wangu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Baadaye nasema hii ni damu yangu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Halafu baadaye mnanikuta kwa mganga wa kienyeji. Na tusikubali kuchanganyikiwa. Inapotukuta tuna matatizo, tupige magoti, tumwambie Yesu, tazama matatizo yangu, tazama maisha yangu, nijalie mateso yangu yaungane na mateso yako. Ee Yesu, nisaidie. Hata Yesu mwenyewe alipata mateso. Shida yetu sisi wa Kristo tunataka raha na majeraha, tunataka maraha tu. Hakuna siku mtu anataka shida, hatutaki shida. Tukipata shida ni kupimwa imani yetu. Wapendwa ndugu zangu, tumuombe Mungu tutambue kwamba nafasi ya Kristo katika maisha yetu ni kubwa na Kristo hatatuacha. Hivyo ndugu zangu, tusali katika parokia zetu, tusali katika familia zetu, na kwa kusali huko Mungu hatatuacha. Tuipende imani yetu, tuielewe imani yetu, tuieneze, tuirithishe, tuilinde imani yetu, tuieneze na kuitetea. Tusali bila kuchoka. Naomba wanakwaya na kuhitimisha mahubiri yangu,